Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo ambapo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 27 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6 hadi ule wa 9. Na injili yetu ya leo ni kadi ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 21 mstari ule wa 33 hadi ule wa 43. Mpendwa wana wa Mungu, baada ya kuyasoma masomo yote hayo matatu, nikualike sasa usafiri na mimi katika tafakari hii ambayo imebebwa na maneno haya: Ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Narudia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Wapendwa wana Mungu, kama nilivyokwisha kusema, leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika hii ya 27 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu yote ya leo yanatutaka tutafakari uwepo na ukaribu wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Hakuna lililo zuri tunapojitenga na Mungu na kuzifuata njia zetu. Kutoka somo la kwanza, yani Nabii Isaya ile sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 7, Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Isaya anataka kujua kutoka kwa wana wa Israeli na hata kwetu leo, ni nani tunayetaka kumtumikia, yaani yeye Mungu au haya ya leo na sasa? Maandiko yanatuambia, naye asema, na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Isaya ile sura 5 mstari wa 3. Shamba la mizabibu lilitafsiriwa kama taifa teule, yaani Waisraeli. Na maandiko yanatuambia, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Isaya ile sura 5 mstari wa 7a. Na wakati mwingine shamba hili la mizabibu lilikuwa na tafsiri ya mali na urithi wa Mungu. Hata hivyo, katika Agano Jipya tunaona Yesu mwenyewe akijifananisha na mzabibu, nasi tukiwa ndiyo matawi yake. Mwinjili Yohane ile sura ya 15 mstari ule wa 5. Hivyo sisi tulio matawi ya mzabibu huo hatuwezi kuwa na uhai pasipo kuwa mzabibu, yaani Kristo Yesu. Mwinjili Yohane ile sura 15 mstari ule wa 4. Na pasipo Kristo kama mzabibu hatuwezi kufanya neno lolote. Mwinjili Yohane ile sura ya 15 mstari wa 5 pia. Ni kwa mantiki hiyo kwamba Mungu anatoa angalizo la uharibifu endapo shamba hilo la mizabibu halitakuwa chini ya uangalizi wake. Maandiko matakatifu yanasema, haya basi, sasa nitawaambieni litakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Isaya ile sura ya 5 mstari ule wa 5. Hakuna afya njema mwili na roho tunapojitenga na muumba wetu na wetu uhai. Naye anasema, nami nitaliharibu wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasinye mvua juu yake. Isaya sura ya 5 mstari wa 6. Angalizo hili la Mungu juu ya wana wa Israeli kwa upande mmoja, na sisi leo, laonyesha hasira ya Mungu iliyo haki kwetu juu ya uasi wetu kwake. Ni kwa upendo wa Mungu wa ajabu kwamba alituumba kwa sura na mfano wake. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 1 mstari wa 27. Na kwa kuasi kwetu kifuatacho ni hukumu ya haki, kwa sababu hata kwa kuondoka kwetu Mungu hakutuondolea utashi wetu. Rudia. Na kwa kuasi kwetu kifuatacho ni hukumu ya haki, kwa sababu hata kwa kudondoka kwetu Mungu hakutuondolea utashi wetu. Na ndivyo Mungu, maandiko yanatuambia, akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Isaya ile sura ya 5 mstari wa 7b. Wapendwa wana wa Mungu, somo la Injili ya leo, yani mwinjili Mathayo ile sura 21 mstari wa 33 hadi wa 43, linatupa picha pana ya historia nzima ya wokovu wetu. Yesu Kristo, neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu, Mwinjili Yohana ile sura ya 1 mstari wa 14, anatumia mfano wa shamba la mizabibu kuelezea upendo, huruma, utii na unyenyekevu wa Mungu kwetu. Pamoja na panda na shuka kwa mwanadamu katika historia hii ya wokovu, Mungu hakuutupilia mbali mpango wake wa kumkomboa mwanadamu. Na hivyo maandiko matakatifu yanatuambia, wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Mathayo ile sura 21 mstari wa 34. Hata hivyo, shukrani ya hawa wakulima, ama kwa maneno mengine wale waliopewa dhamana hiyo na Mungu, yaani taifa lile teule Israeli, maandiko yanatuambia wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Injili Mathayo sura 21 mstari wa 35. Kundi hili la watumwa limebeba manabii walioteswa na kuuawa, waamuzi na wale wote waliotumika kupeleka ujumbe wa Mungu. Na wakati ulipotimia, kadri tunavyosoma ile waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia ile sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5, Mungu hakuchoka kumtoa mwanaye wa pekee, yaani Yesu Kristo, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, na sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana wa Mungu. Na hiki ndicho akisemacho Yesu katika Injili ya leo kwamba mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tuutwae urithi wake. Injili Mathayo ile sura 21 mstari ule wa 37 hadi ule wa 38. Yesu akiwa Mungu na mwanadamu anatoa picha halisi ya mateso na kifo chake. Na maandiko yanatuambia wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Injili Mathayo ile sura 21 mstari ule wa 39. Ndugu yangu tunayesafiri pamoja katika tafakari hii, kwa ukaidi huu na kiburi hiki cha kung'ang'ana na njia zake, Yesu Anakuambia wewe na mimi leo kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Injili Mathayo ile sura ya 21 mstari wa 43b. Neno hili aliwaambia kwanza Waisraeli, na leo anatuambia sisi, kila mmoja kadiri ya nafasi na wito wake. Mipango na njia zetu bila Mungu hakuna matunda mema, ila palipo na Mungu kuna nuru daima. Nabii Isaya anaelezea nuru hii kwa kusema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Isaya ile sura ya 62 mstari wa 2. Bwana huthibitisha ukarimu wake kwetu pale tunapoishi kwa amani na wengine. Mungu ndiye atakayeigeuza huzuni yetu kuwa furaha hata pale ulimwengu utakapofurahia mateso yetu yatokanayo na kutenda mema. Naye Yesu anasema, amin, amin nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwinjili ya Yohana ile sura 20 mstari wa 20. Bwana ndiye mfalme wa haki na amani, upendo na huruma, msamaha, kweli na unyenyekevu. Ni kwa maana hiyo kwamba maandiko matakatifu yanatuambia upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 5. Huku ndiko kuishi ndani na katika Kristo. Na maandiko yanatuambia hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, zama, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Waraka ule wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 5 mstari ule wa 17. Zaidi ya hayo ni kudumu katika sala na kuomba. Maombi yetu yatakuwa na uzito kwa sababu tunajua ni nani tunayemtumikia na kumfuata. Hivyo maandiko matakatifu yanatukumbusha, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi ile sura ya 4 mstari ule wa 6. Swali ni hili ndugu yangu, je, ndugu yangu, katika maisha yako nini kinachochukua muda wako mwingi? Kudumu katika kweli kadiri ya maelekezo ya Mungu kutatupasa uvumilivu na sadaka kubwa. Mungu wetu hana haraka, ila anatutaka tudumu katika amani ya kweli na kukua kila siku katika haki na kweli. Utulivu wa haki na kweli ndani na katika Kristo ndicho kielelezo cha amani ya kweli katika utimilifu wa umilele wa Mungu. Maisha ya Kristo ndiyo kielelezo sahihi kwetu, ni mfano ule ulio hai kwetu na ndiyo jibu sahihi kwa hiki ambacho bado hakijajifunua kwetu katika ukamilifu wake. Pamoja na sintofahamu nyingi katika maisha yetu, Kristo bado ndiyo mlango sahihi wa kupitia. Hivyo ndugu yangu katika Kristo, maandiko yanatuambia amani ya Mungu ipitayo akili zetu zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 7. Kristo ndiye mlango sahihi wa kupita, kwa sababu hata katika majaribu yetu hutupatia mlango wa kutokea. Na maandiko yanatuambia hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 10 mstari ule wa 13. Swali ni hili: je, wataka kujua zaidi kuhusu nini cha kufanya? Zama ndani ya nafsi yako na ongea juu ya yale ambayo umekuwa ukiyaficha maisha yako yote. Hapa ndipo penye uhai wako na ndicho ulicho. Narudia, zama ndani ya nafsi yako na ongea juu ya yale ambayo umekuwa ukiyaficha maisha yako yote. Hapo ndipo penye uhai wako na ndicho ulicho. Kupekua na kufika kwenye kilindi hiki cha nafsi kunahitaji ujasiri. Huu ndio ujasiri na furaha anayezungumza Mtume Paulo kwa Korinto na kusema, ninao ujasiri mwingi kwenu, naona fahari kuu juu yenu, nimejaa furaha katika dhiki yetu yote, nimejaa furaha ya kupita kiasi. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 7 mstari ule wa 4. Ndugu yangu tuliyesafiri sote katika tafakari hii, usipopagusa pale usipotaka kupagusa kwa kuogopa, huwezi kuwa na furaha ya kweli, kwa sababu bado hujajitambua kile ulicho. Narudia, usipopagusa pale usipotaka kupagusa kwa kuogopa, huwezi kuwa na furaha ya kweli, kwa sababu bado hujajitambua kile ulicho. Bado umejivika kinyago na kuukataa ukweli ambao ndio wewe mwenyewe. Ndugu yangu, ni kweli pasipo shaka kwamba kwa kutumia kioo unaweza kujipamba na hata kumkosoa Mungu katika uumbaji wake kwako na kubadili yale yanayoonekana kwa nje. Kumbe yale ya ndani ambayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, Injili Marko ile sura 7 mstari wa 20, hubadilishwa kwa dhamiri safi. Narudia, kumbe yale ya ndani ambayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, Injili Marko ile sura 7 mstari wa 20, hubadilishwa kwa dhamiri safi. Yanipasa kutumia muda mwingi hapa, kwani hapa ndipo nilipo na ndicho nilicho. Tumsifu Yesu Kristo. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi ile sura ya 4 mstari ule wa 7. Tuombe. Ee Bwana Yesu, na yetu njia, kweli na uzima, niongoze katika dhamiri iliyo safi siku zote. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Dominika njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari hii. Comment na zaidi, tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.